Kaguzi hizi hazimuondolei afisa masuhuli kuingia kwenye kamati za kibunge za kifedha za ukaguzi na kutoa taarifa. Lakini yapo mambo ambayo waziri unaweza kuyafanya moja kwa moja baada ya kupokea taarifa ya mkaguzi. Na taarifa ambayo katibu anayoipeleka, katibu mkuu atakayoipeleka kwenye kamati, si ni taarifa ambayo inatoka kwenye wizara yangu, si lazima wote tumekubaliana ndio hiyo ipelekwe. Kwa hiyo ni taarifa ya wizara ambayo afisa masuhuli ndio anapia nayo kwenye kamati. Sasa nirejee sasa kwenye taarifa hii ya ukaguzi ya ufanisi katika usimamizi wa hifadhi ya bahari na maeneo tengefu kama nilivyowaelezeni. Kwa mujibu wa taarifa, siwezi kusoma hapa kitabu lile, zipo amekuja na hoja 24 mkaguzi. Hoja 24 na zote amesema usimamizi sio fanisi. Sasa kama mkaguzi amesema usimamizi huo sio fanisi katika maeneo yote 14, maeneo yote 24, mkaguzi amesema kabisa kwamba katika hoja zote alizokuwa anazikagua za ufanisi wa utendaji wa hii mamlaka, amebaini kwamba hoja zote haikuweza kutekeleza. Kwa hiyo hii inawezekana kwamba kuna tatizo kubwa sana la management katika eneo hilo. Kuna tatizo kubwa sana la bodi ya wadhamini katika usimamizi wa kitengo hicho, kwa sababu haiwezekani vigezo vyote vya vipimo vyote tumepata sufuri. Haiwezekani vigezo vyote vya vipimo tukapata sufuri. Kwa hiyo lazima kuna tatizo kubwa sana la kimanagement ambalo limejitokeza. Na katika vipimo vyote 24 vyote inaonyesha kwamba uwezo wa kusimamia mamlaka hiyo ni mdogo sana, upande wa management, lakini hata upande wa board. Mimi Waziri wa Mifugo Luhaga Joelson Mpina, kwa mamlaka niliyo nayo kulingana na sheria ya kitengo cha hifadhi ya bahari na maeneo tengefu namba 29 ya mwaka 1994, ninatoa maelekezo yafuatayo. Moja, namsimamisha kazi meneja wa kitengo cha bahari na maeneo tengefu MPRU Dr. Milali Machimu mara moja kuanzia sasa kwa Milali Machumu, Dr. Milali Machumu mara moja kuanzia sasa kwa kushindwa kusimamia ipasavyo kitengo hicho. Pamoja na kusimamisha kazi, pia tutamchunguza kwa sababu kuna mambo ambayo tunahitaji kuchunguza kwa kina na kujua nini kinachofanyika katika bodi hiyo, katika mamlaka hiyo. Lakini pili, ninavunja bodi ya wadhamini sasa mara moja, bodi hiyo ambayo ina wajumbe 8 na ikiwa inaongozwa na mwenyekiti wao Profesa John F. Machiwa. Tatu, namwagiza katibu mkuu wa uvuvi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuunda kamati ya uchunguzi haraka kuhusu utendaji kazi wa meneja na bodi na meneja na utendaji mzima wa shirika hilo. Mwisho, timisho. Pongezi kwa sana kwa ofisi ya mkaguzi mkuu na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa ushauri na mapendekezo ambayo anaendelea kutupa, na sisi tunamwashua kama serikali tutaendelea kuchukua hatua mara moja pale ambapo anapotuletea mapendekezo yake, na kama hivi ambavyo nimemaliza kufanya sasa hivi. Serikali ya awamu ya tano imezamiria kulinda rasilimali za nchi kwa nguvu zote. Natoa wito kwa taasisi na idara zote ninazozisimamia katika wizara yangu kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa uaminifu wa hali ya juu, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na miongozo ya serikali.